Nimefanya mazungumzo maalum na promota mkubwa boxing Tanzania chini ya kampuni ya Peak Time Promotion, Meja Seleman Semunyo, ambaye ameitikia wito wa star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize, ambaye hivi karibuni alitoa tangazo kwa yeyote ambaye yupo tayari kuzichapa ulingoni, yeye yupo tayari physical fit kwa ajili ya kuingia ulingoni na kuweza kupigana. So na alishare videos zinazomuonyesha akiwa kwenye mazoezi ya boxing na akasema yupo tayari kuwekeza kwenye ngumi kiasi cha kufikia hatua hiyo. So hebu ngoja nimvutie waya hapa promoter Meja Suleiman Semunyo ili tuweze kusikia namna gani taarifa kwake inaongea. Yes, Meja, karibu sana kwenye mazungumzo maalum na tuambie bana, nadhani uliona hii taarifa Harmonize kuhitaji kuingia ulingoni kupigana Tanzania. Wewe kama ukiwa kama promoter mkubwa wa boxing Tanzania chini ya kampuni ya Peak Time Promotion, unaweza kusema nini kuhusiana na hii taarifa uliiona na unadhani kuna haja ya kuweza kuliandaa hilo pambano kati ya Konde Boy na huyo mtu ambaye yote ambaye anaweza kuwa anamhitaji?
Jitihada ambazo tumezifanya mpaka sasa sisi kama wadau, lakini pia na mabondia kama sehemu kubwa ya mchezo, ni juhudi ambazo zinaonekana zinazaa matunda kutokana na hamasa ambayo imeanza kujengeka miongoni mwa jamii. Wasanii ni watu ambao walikuwa wana platform kubwa, lakini kuanza kuzungumzia jambo hili, manake tayari jambo hili pia na lenyewe lina ukubwa au lina umaalumu wake, hali iliyopelekea kwa namna moja au nyingine na kuzungumza. Kwa hiyo binafsi nampongeza na kauli ile nimeipokea kwa furaha, na niseme tu mimi binafsi niko tayari kuandaa hilo pambano na nitakuwa pambano zuri, exhibition fight, na niseme tu kwamba nitaweza kutoa mchezo wetu wa masumbwi kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, lakini pia mtazamo wa watu kuhusiana na mchezo wa masumbwi sasa utazidi kupata mtazamo mwingine mpya kabisa kutokana na yeye kwa namna moja au nyingine kuingia katika hii fight. Lakini ni fight ambazo zinaweza kufanyika na huwa zinafanyika duniani kwa watu wa namna yake na kuweza kuwa sehemu ya kipato, aidha kuchangia ama wao wenyewe kujiingizia kipato, kwa sababu ni wazi kabisa pambano ambalo anaweza kucheza Harmonize bila kujali ni mpinzani atakayecheza naye, lakini itakuwa ni pambano ambalo hata yeye mwenyewe akiamua kusema ni pambano ambalo anahitaji kiasi fulani cha fedha, basi tunaamini itaweza kumuingizia sehemu ya kipato ambacho na yeye binafsi naamini kitakuwa na mchango katika career yake, kama ambavyo angeweza kufanya show ya muziki.
Na vipi baada ya hiki ambacho alikizungumza, walau ulipata nafasi yoyote ya kuzungumza naye ama kuna namna yoyote ambayo ninyi kama wadau wa boxing mmepata namna ya kuweza kuzungumza walau na management yake ili jambo liweze kuwa?
Tunaamini kabisa, tunaendelea kufanya mazungumzo tunaendelea kuangalia kwanza. Unajua, jambo la kwanza si tu kufanya mazungumzo, lakini je, tupo kwenye mazingira ya kuweza kuandaa jambo hilo? Kwa hiyo saa hizi naweza kusema mazingira yapo vizuri, na kiukweli naona kuna sababu, na pengine siku za karibuni tajaribu kuandaa taratibu ambao tuweze kukutana naye ama uongozi wake, ili tuweze kuzungumza hili kiundani sasa, kwa katika mtazamo mwingine tofauti na ule mtazamo ambao watu wengi walikuwa wakitazama.
Na Meja, kama ikitokea Harmonize labda anahitaji mtu kutokea nje ya mipaka ya Tanzania ili kuweza kutengeneza mazingira ya ulingoni kuingia, unaweza ukalisimamia hili? Maana baada ya yeye kutangaza hivyo alitangaza kwamba hawezi kupigana na kaka zake hapa Tanzania kwa sababu anaweza akawafanya vibaya sana ulingoni.
Niseme tu kwamba tunaposema tuko tayari, ina maana tuko tayari kwa lolote. Na tumekisha kuwa tunaleta mabondia kutoka nje wengi tu hapa, na wamekuwa wakija kucheza. Kwa hiyo hata huyo mtu mwingine kutoka nje pia hatuoni kama kutakuwa na shida. Ndio maana nasema kwa sasa tuko tayari.
Binafsi wewe ulitamani kama ikitokea hili pambano linakwenda kutokea, unatamani pengine lifanyike sehemu gani kwa hapa nyumbani Tanzania?
Mimi nilikuwa natamani lifanyike Mtwara, na ni maeneo ambayo tayari tumeshafanya utafiti, tumeangalia ni mazingira ambayo pambano linaweza kufanyika vizuri kabisa.
Na ni nyumbani kwao pia huko Harmonize, kwa maana ya kutokea Chitoholi huko kwa Mtwara pia.
Si vibaya, kwa maana kwamba unajua jambo lingine wakati mwingine wanasema si mambo yote unaweza ukaanzia sehemu nyingine, lakini unaweza ukaanzia pia nyumbani.
Yeah.
Inaweza kuwa ni mchango kwa mabondia kutoka Mtwara, wako mabondia wazuri, wako mabondia wazuri kutoka nyanda za juu kusini.
Kwa hiyo inaweza kuwa ni fursa nzuri ambayo Harmonize anawafungulia kuacha ile ya usanii ambayo ameweza kuwafungulia wasanii wengi kutoka ukanda huo.
Kwa hiyo Meja, taarifa ambayo anapaswa kuifahamu Harmonize pamoja na uongozi wake kwamba wewe uko tayari kuweza kuweka mzigo na yeye achague mtu yoyote kwa ajili ya kuweza kuingia ulingoni na hili jambo kuweza kuwa.
Hakika, na hilo ambalo ndo hatua ambayo tunataka sasa kwenda nayo mbele ili kuhakikisha kwamba tunalifanikisha.
Na kwa nafasi yako sasa, nini ambacho unawaambia wadau wa boxing hasa nyumbani hapa Tanzania kutokana na namna ambavyo sekta inaendelea kukua zaidi na kuwa kama sekta rasmi kwa ajili ya vijana kupata fursa na kujiajiri?
Wajipange. Kwa wale ambao wanataka kucheza, basi watambue kabisa kwamba wanaingia kwenye sehemu ambayo mchezo ni ajira, mchezo unaweza kuwapa fursa kubwa katika maendeleo yao binafsi na familia zao, lakini pia michezo ni furaha na afya vinakuja baadaye, lakini cha kwanza watambue wanaenda sasa, mchezo wetu wa masumbwi ya kulipwa unaenda kwenye hatua ambayo tunaweza kusema sasa ni hatua ambayo mchezo ni uwekezaji ambao unaweza kumletea mtu maisha yake, kwa maana inaweza kuwa ajira na kumletea mafanikio makubwa katika maisha yake.
Nakushukuru sana Meja Seleman Semunyo, na tukutakie kila la heri katika mapambano mengine kwa ajili ya kuendelea kuikuza sekta ya ndondi Tanzania.
Asante sana.
Haya. April 8 ya mwaka wa 2022, star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize alishare video kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram akionekana kuhitaji pambano na mtu yoyote mwenye tatizo naye binafsi kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Hizo headlines zilienda kuwa mbali sana kiasi cha kwamba watu walichukua serious sana kiasi cha kufikia hatua baadhi ya wasanii kutokea nyumbani Tanzania wakaonekana kama kureact hivi katika majibu ya kuweza kuhitaji kupigana na star huyo wa muziki wa Bongo Flava kwa maana ya Harmonize. Miongoni mwa washikaji ambao walionesha nia ya dhati ya kupigana ni of course alikuwa memba wa kundi la The Mafix, kwa maana ya Rhino King. Alionyesha nia pia kutaka kuzichapa na mwanamuziki Harmonize. Lakini kama unakumbuka pia Official Baba Levo pia aliweka wazi matamanio yake ya kutaka kupambana na bosi huyu hapo wa Konde Gang Music Worldwide kwa maana ya Harmonize kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. So hao ni baadhi tu ya artist ambao walionekana kuweza kufanya hivyo. Lakini mtangazaji pia wa kipindi cha Planet Bongo, Fredo Mbunji, East Africa Radio, ni miongoni mwa watu ambao pia walionyesha nia ya kuweza kutaka kuingia ulingoni na Harmonize. At the end tuliona Harmonize amejitokeza na akasema it is kwamba hawezi kupigana na kaka zake na wadogo zake kwa sababu anaweza akawafanya vibaya sana ulingoni kiasi cha kuweza kuwavunjia heshima na mambo mengine ambayo yalikuwa yanazungumzwa kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii.